Watumishi wengi wa Mungu wa Jesus Only walikuwa ni matajiri, kina Ibrahimu, kina Isaka, kina Sulemani walikuwa ni matajiri kwa sababu ni watu wanyenyekevu, ni watu wasikivu, ni watu waaminifu kwa Mungu wao. Wanajua wanachokipata aliyowapatia ni Yesu. Kwa hiyo anapoomba anawapa, anapoomba wanatoa. Wewe mkono wako unauweka hapa, hebu toa mkono usiweke, hata kama usemi amina. Haleluya! Jamani, kila kitu kina gharama. Nguvu ulionao na utajiri ulionao, pasipo Jesus only usingeupata. Afya ulionao pasipo Jesus only usingepata afya hiyo. Mkumbuke Yesu wa Mkombo aliye ndani ya Baba Mzee wa Yesu, yeye ndio akupaye nguvu na utajiri. Pasipo yeye hata shambani usingeenda, hata kama useme amina. Pasipo yeye hata ile kazi uliyoajiriwa usingekaa pale ofisini. Anayekufanya uende kila siku pale ofisini ni Jesus only. Yesu Kristo ndiye Yehova, Yesu wa Mkombo. Yeye ndo atupae nguvu ya kwenda mashambani. Yeye ndo atupae nguvu ya kwenda maofisini ulipoajiriwa. Utakapomkumbuka na kipato ulichokipata, ndipo anakuinua. Hawa watumishi wote tuliowasoma, kina Isaka, kina Ibrahimu, kina Sulemani, walimheshimu Bwana kwa mali zao, walimheshimu Bwana kwa mali zao. Na wakati umefika wa kumheshimu Jesus only. Kwa hivyo kipato unachokipata, hata kama useme amina, hata kama useme amina, haleluya. Wakina Isaka, wa Ibrahimu, wakina Ayubu, kina Sulemani, wote walikuwa ni matajiri. Utajiri wao chanzo ni utiifu, utajiri wao chanzo ni uaminifu. Leo waumini wengi makanisani ni wezi, hata kama usemi amina, si waaminifu kwa Yesu wao. Kwa kupitia ujumbe wa leo unaosema utajiri udumuo, wale watakaye utajiri udumuo unaotokea kwa Jesus wanapata.